Ndio maana ukisoma katiba ya NCCR Mageuzi, nchi kwanza, chama baadaye. Vyama hivi vitakufa, Tanzania itabaki. Tanzania itabaki. Ndio maana wakati mwenyekiti wetu anasema mama Tanzania, mama Tanzania, watu walimuona mwenda wazimu. Lakini leo ndio wanajua umuhimu wa lugha ama kauli ya mama Tanzania. Karibuni NCCR wale wanachama wapya. Mwanachama wa NCCR wa mwaka 92 na mwanachama wa NCCR wa tarehe 3 mwezi wa 7 2020 wote wana haki sawa ndani ya chama. Sote tunajenga nyumba moja, hatuna sababu ya kugombea vitu. Kwa hiyo waombe viongozi, tuna kazi kubwa ya kufanya. Hata NCCR sio daladala inayofanya kazi hapa Rorya. Hili ni basi la masafa marefu. Basi lolote la masafa marefu lina madereva zaidi ya 4. Akichoka huyu anashuka, anapanda huyu, ili tufike tukiwa salama.
Mimi ni mwanachama wa NCCR Mageuzi, niseme kuanzia utotoni, lakini kuwa na kazi kadi kuanzia mwaka 2010. Sijawahi kwenda katika chama chochote tangia nianze kujua masuala za siasa, ila nimekaa na NCCR Mageuzi. Kwa hiyo juzi usikuona mchakato wa viongozi wetu wanavyofanya ili tuingie turudi katika fomu na kuchukua mamlaka ya nchi hii, nimefurahi na nimejiunga, nimerudi, nimeendelea na chama changu nilivyokuwa nayo.
Sasa nimeona sehemu salama kwa umri nilionao sasa hivi ya kuweza kufanya siasa zangu ziwe siasa ambazo zitaweza kuijenga kata yangu, afadhali nihamie upande wa pili. Kwa hiyo kwa kuwa hivi vyama vyote vimekuja nikiwa kiongozi ndani ya chama, vyama vyote vya upinzani, nimeona sehemu salama kwa sababu vyama vyote navijua, vyama vyote vilivyokuja vimenikuta nikiwa kama kiongozi pale ndani ya kata yangu. Nimeona kwa wakati huu chama sahihi ambayo inaweza nikahamia, ambayo inaweza ikanifanya niwasaidie wanaroche ni chama cha NCCR Mageuzi.
Hivi majuzi nilipoamua kwa nia moja, nikasema kule nilikokuwa sio mahala pake kwa usahihi, nikaamua kuhamia chama cha NCCR Mageuzi mnamo tarehe 5 mwezi wa 4. Niliamua wakati huo nilikuwa na vyeo viwili. Niliamua kuingia kwenye chama hicho kwa sababu kwamba niliona chama hicho ni chama kwa sasa hivi ni chama chenye mwelekeo, na chama hicho kwa sasa hivi ni chama chenye amani na upendo. Nikaamua kwa nia yangu bila kushurutishwa na mtu kuhamia NCCR Mageuzi.
Dhamira yangu ni kutaka kugombea udiwani pia katika kata yangu ya Raranya. Mwaka huu mimi ni mtiania kwa nafasi ya udiwani kupitia chama NCCR Mageuzi. Kwa hiyo ninaamini kwamba huku nilikoingia nimeingia sehemu salama, maana lengo letu ni kuilea Tanzania mama, hasa katika kata yangu ambayo bado sema kweli wamepita wengi ambao sitaki niwataje, lakini bado hakuna chochote kile ambacho kimeweza kufanyika katika ile kata isipokuwa ni propaganda tu, maneno ya ahadi, maneno ya hapa na pale yasiyokuwa na manufaa katika swala zima la kuleta maendeleo. Nikisema ndugu mwandishi kwamba tukizungumzia habari ya afya katika kata yangu ni zero. Nikizungumzia habari ya elimu, sema kweli bado, japo mheshimiwa amejitahidi rais, lakini watendaji aliokuwa nao bado wamemwangusha kwa nafasi moja au nyingine.